Na sasa tuelekee mahakamani ambapo mbunge wa Juja George Koimburi ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 baada ya kufikishwa mahakamani kwa mashtaka kadhaa yakiwemo kughushi vyeti vya masomo. Mbunge huyo aliyekamatwa siku ya Jumanne anakabiliwa na mashtaka saba, lakini alijibu mashtaka sita pekee. La saba ambalo ni kukosa kufika mahakamani katika tarehe kadhaa mwaka 2021 likiibua vuta nikuvute kati ya upande wa mashtaka na mawakili wa Koimburi. Mahakama itatoa maelekezo kuhusu shtaka hilo hapo kesho Alhamisi, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Kizimbani katika mahakama ya Kiambu, mbunge wa Juja George Koimburi alisimama kujibu mashtaka kadhaa yanayomkabili. Mashtaka hayo ambayo ni pamoja na madai ya kughushi vyeti vya masomo kutoka mwaka wa 1994 yakitafsiriwa kufukuliwa kutokana na matamshi yake ya Jumapili kuwa serikali ilitumia mabilioni ya pesa kufadhili mgombea wa uwenyekiti wa AUC Raila Odinga. Mashtaka hayo ni pamoja na kughushi cheti cha baraza la mitihani la Kenya KNEC kati ya Novemba na Disemba mwaka wa 1994 ili kupata cheti cha elimu ya sekondari KCSE. Shtaka la pili linadai kuwa Koimburi aligushi cheti cha ushiriki katika mradi wa uandikishaji wa vyuo vikuu vya Afrika Mashariki kutoka chuo kikuu cha Jomo Kenyatta kati ya Septemba 2011 na Aprili 2012. Katika kipindi hicho hicho, shtaka la tatu linaeleza kuwa Koimburi alipata cheti cha kughushi kutoka chuo hicho hicho cha JKUAT. Shtaka la nne linamtuhumu Koimburi kwa kujua na kwa ulaghai kughushi cheti cha KCSE kutoka KNEC katika tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC mnamo Machi tarehe 8 mwaka wa 2021. Katika tarehe hiyo hiyo, mbunge huyo aliwasilisha cheti chake cha ushiriki katika mradi wa uandikishaji wa vyuo vikuu vya Afrika Mashariki kutoka JKUAT kwa EACC. Kwa shtaka la sita, Koimburi anashtakiwa kwa kuwasilisha cheti chake cha shule ya maendeleo ya rasilimali kutoka JKUAT kwa tume ya EACC katika tarehe hiyo iliyotajwa. Hata hivyo, mawakili wake walizua pingamizi kwa Koimburi kushtakiwa kwa kosa la saba ambalo ni kukosa kufika mahakamani mwaka wa 2021.
I have not spoken.
I have not spoken either.
You will be granted an opportunity.
I have not commented.
Your Honor, the accused person has pleaded to the 6 counts, and he has raised a legal objections to the legal propriety of count 7. There is glaring lack of the fundamental principle of actus reus in this charge.
This is where it becomes sweeter. He's being charged, or he's proposed to be charged, with failing to attend court on 29 July 2021. That
Your Honor, I think counsel is going to...
Just allow me.
It is far-fetched.
Just allow me.
Your Honor.
Just allow me to make my submissions.
Aidha, baada ya vuta ni kuvute baina ya pande zote mbili za mawakili, Koimburi aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. Matamshi ya mbunge wa Juja siku ya Jumapili yanaonekana kumweka katika hali mbaya. Mashtaka ya kughushi vyeti vya masomo kutoka mwaka wa 1994 yakiwasilishwa dhidi yake. Mahakama itatoa uamuzi siku ya Alhamisi kuhusu iwapo atajibu mashtaka yote au la. Ben Kirui, runinga ya Citizen, kaunti ya Kiambu.